Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena?
Hapana.
Si walienda nyumbani?
Yes.
Ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa? Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala.
Jesus.
Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa.
Jesus. Jesus.
Ikú máa pa ìyá ẹ ní òní sórí.
Na ni kweli amesafirisha kwa sababu Raila ako Zayuni. Ako Zayuni, hayuko Zayuni? Nani amesafirisha yeye? Nani amesafirisha yeye?
Blood of Jesus.
Hata kama umesafirisha Raila, mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila? Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish. You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Wakenya wamekujua. Na mimi ninakujua zaidi. And I want to tell Wajaluo, mimi niliambia nyinyi huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha haijaisha.
Oh my God.
And I told you, mkanipigia kelele.
What?
Mkanipigia kelele. I told you.
God forbid.
So watu wangu wa Kajiado, mambo ya William Ruto tuachane naye. That is a closed chapter.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing.
Who told you that?
I'll teach you politics next year. Yes, ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi.
I understand that.
Unafikiria unajua mambo mingi sana.
Mimi si wazimu na mimi si mjinga.
My God.
Your strength was conmanship and deception.
I know what I'm doing.
Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya.
Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi jamani. Hii dunia tumezunguka ya kutosha.
Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, another Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino. Together we shall liberate our country.
Exactly.
Wahenga wanasema before utamke jambo, ebu jaribu kukumbuka kesho mambo itakuwa aje. Cause unaona in reality William Ruto yeye alimake statement yake, hakuwa na intention mbaya, but sasa the way people wameinterpret na imekuwa kama statement ya kumfinya na inatumika na Gachagua. Na yenyewe nani mwingine alienda nyumbani? Ni venye tu Gachagua anasema kwa wale watu walikuwa wanavaa masufuria, mtu hayuko saa hii, mtu alienda nyumbani ni baba peke yake. So Gachagua anauliza, William Ruto anasema alipeleka au nyumbani, alipeleka nani mwingine? Kulingana na Gachagua ni ule mtu mwenye William Ruto alikuwa anaongea mambo yake ni Raila Odinga, kwa sababu huyo ndiye alienda nyumbani na alienda nyumbani forever. Watu wengine walikuwa wanavaa masufuria wako, na ndio sababu kuna mtu alisema ile mitego yenye Gachagua aliwekea William Ruto ina munasa mbaya sana. Yaani ni kama ile mitego ilikuwa imewekwa State House haikuwa ya Raila, ilikuwa ya Ruto. Cause ina munasa one after the other. Na the more anaongea, the more ina munasa. Akiongea ina munasa. Sasa itabidi pia yeye amekaa chonjo. Cause unajua Gachagua, hebu sikia tena.
Kasongo wako na shida.
Eh?
Mimi Riggy G niko na shida mingi sana. Lakini haki ya Mungu, Kasongo wako na shida mingi kuniliko.
Ai. Ai, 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 ai.
Amekataliwa nyumbani, amekataliwa kila mahali, anajiongelesha kwa sababu ya uongo na kutumia Biblia vibaya kudanganya Wakenya. Na hasa shida yake kubwa kuua watoto. Mimi kuna wazee walikuja kuniona wa Kalenjin, wakanibembeleza, oh, samehea mtoto wetu, alikuumiza, alikuaibisha, ameaibisha jamii yenu, ni kweli ameharibu Kenya, lakini kuwa na huruma, yeye ni Mkristo, umsamehe. Nikasema ni sawa, nitamsamehe.
Nice.
Lakini kabla sijamsamehe kuna kitu moja nataka afanye.
Useme haraka.
Wale watoto wa Gen Z aliua awafufue, akuja na hao kuniona. Akifufua hiyo watoto tutamsikiza, si ndio? So ukiangalia hapa Kajiado South hakuna chochote imefanyika. So mimi naomba mnipatie nafasi, mnichague mwaka ujao kama rais wa Kenya, alafu hii maneno yenu tuanze kutatua na viongozi wale ambao mnachagua. Mtafanya hivyo? Hapa mtaunga DCP mkono? Wacha nione watu ya DCP.
We don't care.
DCP ni chama cha kitaifa, ni chama ya masikio ya kusikiza watu.
Hii tuhusu.
Ninyi wa Masai mnapenda masikio. Siku Ruto ananifukuza, aliita Parashina anifukuze, akampa pesa akakataa. Bunge ya kitaifa, Parashina alipiga kura Riggy G asifukuzwe. Nataka niseme asante na shukrani kwa watu ya Parashina.
Hata hapo mi nakubaliana na Gachagua kabisa. Anaweza kuwa kuna shida zake zile tunaona, lakini venye kuko William Ruto anakaa kuwa na tabu mingi sana kuliko Gachagua. The previous week William Ruto alikuwa Rift Valley, na kama wewe ulielewa kitu aliongea, ingawa aliongea kwa vernacular, but aliuliza watu ni kwa nini wamemuabandon, ni kwa nini wamemwacha anahangaika. Aliambia watu yeye sahii anateseka kisiasa kwa sababu hata voters wa region yake hawakuregister. Sasa alikuwa anawauliza ni kwa nini hawakuenda kuregister, wanampatia nafasi ama wanapatia Gachagua nafasi ya kumlima politically. Cause yeye mwenyewe alisema anahangaika politically. That's why unasikia Gachagua anasema yeye anaweza kuwa na shida, lakini William Ruto ako na shida mingi sana. Anapeana reasons mzuri, anasema William Ruto ako na shida ya kwanza ni amepoteza votes za mlima. Jambo namba 2, amepoteza kura za Wakenya kwa ujumla kwa sababu amewadanganya. Jambo namba 3 yenye Gachagua anasema William Ruto amepoteza ground kwa sababu ameumiza Gen Zs. So ukisikiza Gachagua vizuri na usikize the way politics inaendelea, Gachagua yeye anangoja William Ruto ajilipue, alafu Gachagua yeye anakuja anaongeza hiyo moto. Kwa ukiangalia venye siasa inaenda, hata wabunge wengi sana ni kama watahama UDA. Ni juzi tu umesikia Kang'ata akisema yeye ni kama hata wania kiti yake ya ugavana kutumia chama ya UDA. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amesikiza ground. Na ndio sababu Gachagua anafanyanga hivi kila saa. DCP hivi. Sikiza ground inasema aje. So Kang'ata wa barua ashasema yeye na William Ruto X, yeye na UDA X, kwa sababu ground ishamuona.